Naitwa Wenceslaus Mbilango, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya mji Kondoa. Idara yetu ya maendeleo ya jamii kwa mwaka 2025/26 imeweza kufanya mambo mengi ambayo ni mafanikio katika idara katika kuwahudumia wananchi, kuyafikia makundi yote ambayo tumeweza kushirikiana nao katika fani za kutoa elimu mbalimbali za ujasiriamali. Pia na tumeweza kutoa katika hiyo elimu ya ujasiriamali kuyafikia makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaumaliza, idara imeweza halmashauri ya mji Kondoa imeweza kutoa fedha za mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu jumla ya shilingi milioni 313, ambapo katika mchanganuo wa mikopo huyo ni kwamba wanawake vilikuwa vikundi 23 na vijana vikundi 10 na watu wenye ulemavu vikundi 9, jumla vikundi 42. Kwa ujumla vikundi vyote vinafanya vizuri na hata vile vilivyokopeshwa huku nyuma vinaendelea vizuri na marejesho, na tumekuwa karibu sana nao kuwafuatilia ili kuhakikisha yote yanakwenda sawa na halmashauri iweze kuhudumia makundi mengi zaidi kwa wakati mwingine. Na kwa mwaka ujao 26/27 halmashauri ya mji Kondoa kupitia idara ya maendeleo ya jamii imejipanga pia kuweza kufika mbali zaidi katika kuhudumia hao wananchi, tukielewa kwamba halmashauri yetu ina jumla ya kata 8 na mitaa 36, lakini tuna hakika tutahudumia yote, na tumepanga pia kufanya kongamano la vijana ambao wapo vijana tunajua wamemaliza vyuo. Kwa hiyo tumepanga kukaa na kuongea nao ili kuwapa elimu au kuwakumbusha majukumu yetu nini na nini, namna gani waingie huko. Pia ningependa kuwahimiza au kuwaomba wana jamii zetu, hasa hivi vikundi vyetu tunavyovihudumia, waendelee kujisajili katika mfumo wa manunuzi tunaita NeST, ili kupitia huo kwa huu mfumo wa PPRA hivi vikundi viweze kupata kazi mbalimbali za halmashauri, maana ile mfumo unataka ile asilimia 30 iweze kutoka kwa kuweza kuwanufaisha haya makundi ya wanawake, makundi maalum wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo katika hilo tunaendelea pia kuwahamasisha waendelee kujisajili na waweze kupata hizi kazi za halmashauri.